Ikiwa zimebaki siku chache kusherehekea sikukuu ya Pasaka Aprili Mosi, wamiliki wa maduka ya jumla na rejareja jijini Mwanza wanalia ugumu wa biashara. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na MCL Digital, wafanyabiashara wa soko la Makoroboi wamesema kupanda kwa bidhaa pamoja na gharama za kodi kumewasababishia wateja kupungua.
Wanauza nguo za kike kama hivi suti za kina mama. Duka langu lipo Makoroboi. Kwa kipindi hichi cha Pasaka, yani sio kama miaka ya nyuma, wateja walikuwa wengi na nini. Sasa hivi kama unaweza kuwa siku nzima hamna wateja. Kwa sababu nini? Nguo zimepanda. Unakuta labda mwaka jana suti kama hii hapa inauza labda 50,000, sasa hivi 80,000. Kwa hiyo inakuwa kwa kweli inapunguza wateja.
Biashara nimekuwa ngumu ngumu sana kwa wafanyabiashara wenye maduka, kwa sababu na hawa wafanyabiashara ndogo ndogo machinga wanaleta bidhaa ambazo na sisi tunaleta. Kwa hiyo unakuta sisi huku labda nguo tunauza 30,000, yeye anakwenda kununua anakuja anauza 20,000 kwa sababu alipi kodi ya jengo, alipi taka, alipi nini, yani yeye anachofanya ni kupanga. Na sasa hivi machinga hawa wameamua kutengeneza, yani wametengeneza mabanda ambayo yani mtu anaona kama yani kama duka, hawatandiki chini. Kwa hiyo mtu akija kukuta humu mimi nauza nguo 30,000, machinga anauza 20,000, hawezi kuja kununua. Na sio kwenye msimu wa sikukuu tu, ni kuanzia ni hadi misimu mingine. Yani sasa hivi tunachokiuza sisi ndio na machinga wanauza. Sasa hivi machinga wanasafiri, tunakutana nao kwenye mabasi, wanaenda tunakoenda sisi, lakini wakirudi wakiuza, sisi tunachouza ni tofauti na wenyewe wanavyouza. Wanauza bei ndogo sana. Kwa hiyo hiyo imekuwa yani imefanya biashara imekuwa ngumu, ngumu sana, ngumu sana.
Mmoja wa machinga Emeltus Respicious amesema mzunguko wa biashara kwao upo sawa, ila kumekuwepo na kasumba ya wafanyabiashara kulalamika kila wakati hata hali ikiwa nzuri.
Kuhusu msimu wa sikukuu na biashara kwa wafanyabiashara wa chini na wakati hata na wa juu, mimi naona inaendelea kawaida. Kwa upande wa sekta nayofanya mimi sitegemei sana sikukuu ili niweze kuuza. Unaona? Labda kwa watu ambao wanauza bidhaa za watoto sana huko, watu wanaopenda kusherehekea ndo wanaofanya biashara. Lakini mimi kiujumla mimi naona mzunguko wa pesa uko sawa msimu wote, kwa sababu inategemea. Kuna msimu hao wanakuwa na madaftari wanauza, wanakuwa wako sawa. Kuna kipindi ambacho cha watu wanawaza kusherekea, basi wana perform inavyohitajika, wanauza. Mzunguko wa maisha mimi naona uko kawaida, hakuna kilichobadilika.
Kweli katika hali ya kawaida kwa sasa hivi biashara wa msimu wa nyuma na sasa hivi ni tofauti sana. Hali imekuwa ngumu na ngumu ngumu, sio kidogo, ngumu tena sana. Mambo yamekuwa magumu, tunakuja tu tunapiga stori kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunarudi hivyo. Hali ni ngumu tofauti na msimu wa nyuma ambaye muda kama huu tumekupiga hela, lakini kwa sasa hivi hali ni ngumu, yaani kwa namna moja au nyingine hali ni ngumu, sio kidogo.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.